Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum. Inaelekezwa bado.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 111 lipatiwe majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mradi wa uendelezaji wa miji maana TSP imeingia mkataba wenye thamani ya dola za Kimarekani 647,463 na kampuni ya Shell Engineering Company Limited iliyoungana na kampuni ya wazawa ya Ajoma Consult Limited mwezi Mei 2019. Katika mkataba huo, mhandisi mshauri atakagua maeneo yenye changamoto ya mafuriko yanayotokana na maji ya mvua jijini Arusha na kuwasilisha matokeo ya tathmini pamoja na usanifu ifikapo Mei 2020, na ujenzi wa miundombinu utaanza kwa awamu ili kuepusha mafuriko katika maeneo mbalimbali jijini Arusha.
Mheshimiwa Mwaifunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Tatizo hili kwa eneo hilo ni la muda mrefu sana, na kama nilivyosema kwenye swali la msingi, limekuwa likiua watu kila mvua zinaponyesha, na serikali tayari inalijua hilo, lakini cha ajabu waziri anasema kwamba ndio mwaka 2019 mwezi Mei mmeweka watu kwa ajili ya kufanya tathmini ya kuangalia maeneo yenye mafuriko. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la nyongeza, je, serikali inaahidi ni lini tatizo hili litapunguzwa angalau kabla hamjafanya hicho ambacho mmefikiria kukifanya ili kuwaondolea kadhia wananchi wa eneo la majengo ya chini kwenye kata ya Sombetini? Swali la pili, wataalam katika wizara yenu walishasema kwamba tatizo hili linatokana na maji mengi ya mvua ambayo yanapita katika maeneo hayo. Je, serikali haioni sasa kwa nini isifanye utaratibu wa kuhakikisha maji yale ya mvua yanaingia kwenye mito ambayo iliyoko kwenye manispaa ya Arusha badala ya ilivyo hivi sasa yanazagaa na kuingia kwenye maeneo ya makazi ya watu?
Asante, majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali yote mawili ya Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, tatizo la mafuriko katika maeneo ya jiji la Arusha ambayo Mheshimiwa ameyataja yanahitaji ufumbuzi wa kudumu na wa muda mrefu. Sisi kama serikali tumejipanga ili tukipata ufumbuzi udumu kwa miaka isiyopungua miaka 40. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi, masuala ambayo yanahusu utaalamu ni vizuri tukaacha wataalamu wakafanya kazi yao thoroughly ili tuweze kupata ufumbuzi wa kudumu. Naomba Mheshimiwa mbunge avute subira, kama ambavyo tayari serikali tushamkomiti consultant anafanya kazi hiyo, ayamini serikali kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ufumbuzi wa kudumu unapatikana. Na ndio maana tumemjibu kwamba kwa awamu, kwa sababu consultant ndio atakuja na uhalisia kiasi gani cha fedha kinahitajika ili kupata ufumbuzi kwa maana ya maji taka na maji yanayotokana na mvua. Kwa hiyo tutatibu yote kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.